Mzuri na maisha yako. Kwa hivyo kama uko pale, karibisha mwenzako, karibishe kwa ajili ya ibada hii. Najua Yesu yuko hapa, nataka kunena pamoja nawe. Usiku wa leo ningependa kwenda mbele, twende mbele za Bwana ninapoenda kulileta neno. Baba uishie milele na kutukuza kwa wema wako na fadhili zako ambazo ni mpya kila uchao. Asante kwa kibali umenitunuku kusimama kwa madhabahu haya jioni ya leo, na asante kwa msikilizaji popote anaposikilizia. Hili neno liwe nguvu katika maisha yake, kubadilisha hali, kugeuza mambo katika maisha yake. Na naomba usiku wa leo napolileta neno, Bwana, nguvu zako zitande kote kuponya, kukomboa, kufungua walioteswa na adui katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote watu wakakupokee maeneo yote wanayosikilizia, watu wakakutambue wewe ndiwe Kristo na wewe ndiwe Mungu wao, na wakukubali katika maisha yao. Asante kwa maana unaenda kutenda. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, sema amen. Popote ulipo, ningependa ukaribishe mwenzako katika ibada hii tunapoenda kushiriki neno hili. Najua Mungu ako na mpango mzuri nawe. Kwa majina niite Pastor Jack, na Mungu amenileta hapa kwa ajili ya kukuzungumzia. Ushirika wetu wa kitambo uko pale Songolo, hapo karibu na primary, unateremka kidogo utapata kanisa kwa mkono wa kulia. Na hapa Luanda tupo pale karibu na kulikuwa na Equity kitambo, Equity ya kitambo hapo nyuma. Unaingia kwa barabara ya kwende Panga, una turn on the left, turn left, utaingia utapata mahali ambapo ibada inaendelea. Kwa hivyo nakukaribisha hata Jumapili hii ukaweze kujumuika pamoja nasi na Yesu atakutenda mema. Na ninalolifundisha usiku wa leo usiliache, ulishike kusudi likusaidie katika maisha yako. Jumatano iliyopita nilikuwa nanena habari ya ukuhani ama makuhani ambao wewe unaketi chini yao, na tukasema wanachangia mambo mengi kwa msingi wako kama wewe mwanadamu, kama wewe Mkristo, na sio Mkristo tu, bali ukuhani uko kwa kila aina. Uko kwa ulimwengu wa giza, uko kwa ulimwengu wa nuru, kwa sababu chochote unachokiona kanisani kunayo fotokopi imefanywa katika anga ya giza. Macho yako yasipokuwa wazi, huwezi lielewa ni lipi linaendelea. Lakini naomba Roho wako akufunulie, Roho wa Mungu akufunulie, aingie ndani mwako kusudi akaweze kukusaidia kuyajua yanayostahili, yanayokupasa kutenda. Kwa hivyo usiku wa leo, kama bado nazungumzia msingi wa mwanadamu ama msingi, na ni vipi, kitu gani huwa kinafanya watu wawe na misingi thabiti, na ni kitu gani kinafanya mtu awe ameregea. Kuregea ninamaanisha katika anga ya roho, anaweza pulizwa kushoto aende, kulia aende, anapindwa pindwa jinsi wanavyotaka. Wakitaka kukuzima wanakuzima kama koroboi, kwa sababu hauna msingi. Wakitaka kukuangamiza wanasema haitawachukua dakika, kwa sababu hawaoni kinachokushikilia. Lakini neno la Mungu hili ni uwezo uwezao kutupanda katika misingi ambayo hatuwezi tikiswa tena. Usiyumbishwe. Neno linasema msiwe kama wale mnapokea kila mafundisho ya kila aina na kubebwa na kila upepo wa mafundisho, bali mkadhibitike katika neno la Bwana, kwa sababu hii ndio nguvu yetu kama wana wa Mungu. Na mtu yeyote aliye katika uso wa dunia, ningependa ujue uliumbwa kwa makusudi, na Mungu ako na nia na sababu na maisha yako. Na usiku wa leo niseme kingine kinachosimamisha mtu katika msingi ulio imara ama msingi ulio kinyume ni madhabahu. Madhabahu, mahali madhabahu is a place of sacrifice and offering. Yani ni mahali pa kutoa dhabihu zetu, ni mahali pa kutoa zaka zetu. Kwa hivyo ningependa ujue madhabahu unayoenda kuabudia yanasema mengi sana kwa maisha yako, kimsingi wa maisha yako. Unaweza egemea upande fulani usio mzuri kama madhabahu yako yameegemea kubaya. Kama madhabahu yamesimama vizuri, pia utaegemea kwema na Mungu atakutenda mema. Kwa hivyo ningependa ujue the altar you subscribe unto has power.
Influence your foundation. Iko na uwezo wa kuathiri misingi yako, na ningependa nikwambie, hata kama ulikuwa kwa msingi mzuri na ukakubaliana na madhabahu yatokayo kwa ulimwengu mbaya, msingi wako utaharibika, kwa sababu nguvu za giza zitakuwa infiltrated into your foundation. Kwa hivyo utakuwa na cracks katika anga ya roho na unaweza bomoka kwa urahisi, na hii ni mbinu adui anaitumia sana. Na neno linasema Yesu alikuwa anasema, ole wenyu mliwapata watu wamesimama hivi leo mnawaangusha. Anasema mnastahili kufungwa jiwe katika shingo lenyu, mkatupwe kwenye kilindi cha bahari siweze kuonekana. Kwa hivyo ni mbinu adui anaitumia kwa ajili ya kuteka watu wa Mungu. Wanapata watu wamesimama vizuri, analeta kaneno ndani ya huduma na watu wanaanza kukafuatilia, wanasahau neno la Bwana, wanashikilia neno kama ni vazi, wanashikilia neno kama ni kitu kingine, wanasema hivi ndivyo tulivyo na kuhani wetu ametufundisha hivi. Kwa hivyo msingi waliokuwa nao polepole unaanza kukua eroded na madhabahu ambayo yamepenyeza katika maisha yao. Na pia ukiwa unatoka kwa msingi mzuri na ukaenda ukaingia mahali pasipo na msingi mzuri, msingi wako mzuri utaanza kuwa eroded slowly by slowly. Biblia inasema faith comes by hearing and hearing the word of God. Unapolisikia neno, imani inajengeka, na hiyo imani hujengeka katika msingi huu, na ndio inaweza kukubeba, kukupitisha katika anga za kila aina. Wewe kustahimili mambo mazito ni msingi ambao uko nao, lakini kama kaneno kadogo kana kung'oa kanisani, kaneno kadogo kana kutoa kwa Mungu, inamaanisha msingi wako sio dhabiti, umejengwa kwenye mchanga, madhabahu mabaya yamepata nafasi kubwa ndani yako, kwa hivyo hauwezi simama, msingi wako unatikisika. Kwa hivyo an altar is a secured place, a place of worship in the church or in a sanctuary or in a shrine. Inaweza kuwa shrine, inaweza kuwa church, inaweza kuwa mahali ambapo watu wanakutanika kumwabudu Mungu. Wakianza kufanya hapo mambo ya ibada, basi waanze kutoa dhabihu pale, waanze kufanya ibada pale, na kuna kuhani pale wa kuoversee wanachokifanya, basi hapo mahali panaitwa madhabahu. It becomes an altar. Mungu alimuumba mwanadamu. Hiyo ni point uishike vizuri. Kila mwanadamu naturally he has a desire and he desires to worship. Ndani mwa mwanadamu kunao uwezo ndani ya mtu ambao unamvuta upande wa ibada, kama vile katika madhabahu. Hapo katika madhabahu Mungu aliumba mwanadamu na uwezo wa kimadhabahu ndani mwake. Kwa hivyo kila wakati mwanadamu hutamani kuabudu, hutamani kunyenyekea kwa deity, kwa uungu ama kwa ufalme fulani. Na anapofanya hivyo, moyo wake unatimilika, moyo wake unakuwa na amani, moyo wake unakuwa na utulivu. Ni kwa nini Mungu aliumba mwanadamu na ibada ndani mwake? Watu wa kwanza ni Abeli na Kaini waliomwinulia Mungu madhabahu. Ni nani aliyewaelezea jinsi ya kuyapanda madhabahu? Ni kwa sababu ndani ya kibandiko cha mwanadamu there is a place of worship. Aidha upende Mungu uende kanisani, ama ukatae Mungu useme mimi nakaa tu sitaki vitu za ibada. Hakika kuna kitu unakiabudu. Hicho unachokipenda kuliko vitu vingine ni ibada. Wengine saa hii najua ni mpira, anaweza acha mambo fulani kusudi auone mpira. Akiona timu yake inafungwa, ingawa hawamjui, hawamuelewi, lakini anaweza kukupiga akudunge kisu, sababu wewe ni kinyume, anakuchukua kama adui. Hiyo ni ishara ya kwamba ameabudu hapo mahali. Na mwingine anaweza kuwa Mwingine madhabahu yake ni mahali pake pa kazi. Hawezi tamani kuona kitu kingine kinainuka juu ya kazi aliyo nayo. Wengine ni vitu vingi, uraibu wa maisha yao yamekuwa kama madhabahu yanayodai ibada yao. Kwa hivyo Kaini ndani ya moyo wake na Abeli wakainua madhabahu na wakamtolea Mungu zaka katika hiyo madhabahu. Na kumbuka kuna jinsi ya kutoa dhabihu hizo. Kaini akatoa vibaya, Abeli akatoa vizuri, sababu Abeli alitoa kwa moyo. Ndio sababu ukienda mahali pa ibada usipeleke mwili, bali peleka moyo wako. Ni moyo Mungu anataka, ni moyo wako Mungu anauita katika madhabahu haya. Kumbuka wakati Noa alitoka katika safina, akashuka chini, akayajenga madhabahu, akatoa dhabihu juu yake, na Mungu akaachilia upinde, akamwambia nimeapa kwamba sitaharibu ulimwengu na maji tena. Kumaanisha hapo alipoyajenga madhabahu, mbingu yake ilikuwa wazi na Mungu akaanza kumnenea, na yeye akaanza kusikia mbingu. Na kwa hivyo unapoenda mahali pa madhabahu, uwezo utendao kazi katika hiyo madhabahu huzungumza katika maisha yako. Anga yako inafunguka upande wenye hiyo madhabahu inaegemea. Mtu mwingine mwenye lazima umtaje ukiongea maneno ya altar ni Ibrahimu, sababu yeye ndiye baba wa imani yetu. Lakini tazama alichokifanya wakati Mungu alimuita akasema, ondoka kwa nchi ya baba zako uende mahali nitakuonyesha. Genesis chapter 12 verse 8 anasema, and he moved from there to the mountains east of Bethel, and he pitched his tent with Bethel on the west and Ai on the east. There he built an altar to the Lord and called on the name of the Lord. Kwa hivyo Ibrahimu baba wetu wa imani aliinua madhabahu na akajua hii madhabahu nilipoinua haitoshi tu kuyainua, ni lazima nitoe dhabihu mahala hapa na ni lazima nilitie jina la Bwana. Kwa hivyo kuna hivyo vitu vinafanyika katika ibada mahali pa madhabahu. Cha kwanza ni sacrifice. Sacrifices are offered at altars. Mungu anatuita sisi tuwe dhabihu iliyo hai. Ni lazima uwe na madhabahu, ujitolee pale kama dhabihu iliyo hai. Na wewe binafsi lazima uwe na mahali unaenda kutoa zaka zako. Zaka, dhabihu zako lazima uwe na altar. Usiseme tu, nimeona watu wakatembea wakasema, mi sadaka zangu nawasaidia mayatima, mi sadaka zangu ninasaidia wajane. Ni sawa, unafanya vyema, lakini hiyo ninaita alms. Zinaitwa alms, zile zenye yule kiwete alikuwa anawaomba kutoka Petero na Yohana. Vinasaidia wasiojiweza, lakini unastahili kuwa na madhabahu mahali unachoma na unateketeza dhabihu zako. Ukiangalia Leviticus chapter 6 verse 13 inasema, na moto wa madhabahu usizimike, kwa sababu dhabihu zako zikiwemo, huo ndio uwezo, sadaka zako ndio fuel ya kuhakikisha madhabahu yako moto unawaka. Kitu cha pili kinastahili kuwa kwa altar ni prayer, maombi. Biblia inasema Abraham called on the name of the Lord. Alitia jina la Bwana. Kulitia jina la Bwana ni ombi ambalo mtu analifanya mahali pa madhabahu. Na number 3, hapo kwa madhabahu, petitions are made unto God. Petitions ni kama vyenye kwenda kotini ukatoe visababu zako ni kwa nini unataka kitu fulani kifanyike, na waganga wanajua vizuri sana. Ukisoma katika Colossians chapter 2 verse 14 utaona kuna hati ya mashtaka iandikwayo kinyume na watoto wa Mungu. Ni nani aandikaye hiyo hati ya mashtaka? Ni waganga, ni wachawi, ni washirikina, ni waabudu shetani, ni wale wasiotaka kuona maisha ya Kikristo yakinawiri ndani yako. Kwa hivyo wanatafuta kisababu cha kukuandikia kusudi wakupate na makosa, wakakutege. Neno linasema shetani ibilisi ni mshtaki wa wapendwa, anatushtaki usiku na mchana. Yeye hutumia mbinu hiyo ya madhabahu, anatengeneza madhabahu yake, anachinja mbuzi pale, anasema Mungu, ona huyu hajaenda kanisani Jumapili, si mtoto wako. Kwa hivyo anasema, kwa hivyo ninaomba, anaomba miungu Zake, anaomba mapepo yake, anasema ninaomba Bwana umsababishe leo awe mgonjwa ili Jumapili ijayo asiweze kwenda tena. Ukapatikana kwa mtego wa aina hiyo na mashtaka ya aina hiyo yakikubalika katika anga, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye haki na kweli, kosa wanalolisema kama umelitenda, huo mtego unakukamata na mateso yanaingia, kwa sababu yamepulizwa kutoka kwa madhabahu mengine. Number 4, kinachotendeka kwa madhabahu lazima kuwe with the priest who is conducting services. Kuhani anayeendelesha ibada katika hiyo madhabahu ni lazima awepo katika ile madhabahu. Ukisoma 1 Samuel chapter 1, nisome tu 9, 10 na 11, anasema so Hannah arose after they had finished eating and drinking in Shiloh. Now Eli the priest was sitting on the seat by the doorpost of the tabernacle of the Lord. Mtazame, Eli hatoki mahali pa madhabahu, na kuna Hana amekuja kuleta petition. Anasema kwa nini angetaka kupata mtoto na analeta sababu zake. Na pia wewe wastahili kuleta sababu zako, kwa nini ungependa neno fulani lifanyike, na ulete sababu kwa nini ungependa kuwa uwe na pesa sahi. Mungu anaangalia ajenda yake, kwa sababu unataka huduma yake iendelee, na Mungu anaangalia anasema ni haki, na akipata atasababisha huduma iendelee. Anasema, and she was in the bitterness of soul and prayed to the Lord and wept in anguish. Verse 11 anasema, then she made a vow and said, hiyo ni petition. She petitioned God. Akamleta ni kama anakuja kwenye mahali pa kuamuzi, ni kama mahakama ya mbinguni. Akasema, O Lord of hosts, if you will indeed look unto my affliction of your maidservant and remember me and not forget your maidservant, but will give your maidservant a male child, then I will give him to the Lord all the days of my life, and no razor shall come upon his head. Ukisoma mstari wa 12, Eli akarespond. Eli anarespond, kwa nini lazima kuwe na kuhani? Hata waendao kwa waganga wako na wakuhani wao, waganga na wachawi kule wanao respond, kwa sababu hawa wanalitafuta pia kutoka mahali, na yule mganga pia naye ako na kuhani wake mahali yeye huenda kutoa hizo sadaka. Sasa niseme mambo kidogo sababu ya muda. Effects of an altar in the environment or on the life of someone. Number one, it influences and controls the spiritual atmosphere of a place. Madhabahu huanza kudhibiti anga ya kiroho hapo mahali. Hapo mahali kama kuna madhabahu ya Mungu, neno linasema wakati Jacob alikuwa anamtoroka Esau, alifika Bethel, pale mahali Ibrahim aliweka madhabahu, akalala pale na akawekelea kichwa chake kwenye jiwe lile ambalo Ibrahim alikuwa ameliweka. Alipolala usingizi, akaona ngazi kutoka mbinguni mpaka duniani, na kwenye hiyo ngazi malaika wanapanda wakishuka, na mwisho wa ngazi Bwana wa mabwana alikuwa ameketi kwenye kiti cha enzi, na akamwambia Mungu, alipoamka akasema, hakika nimelala kwenye lango la mbinguni. Ni kwa nini aliite lango? Sababu madhabahu yalifungua mbingu mahali hapo. Nawe ukiwa na madhabahu ya kiungu yanafungua mbingu mahali ulipo. Ukiwa na madhabahu ya kichawi yanafungulia anga ya uchawi mahali ulipo. Ukiwa na madhabahu ya kumwabudu shetani unafungulia mapepo, majini mahali ulipo, vinaanza kukupitia. Ndio unaona tu vitu za kipepo zinatendeka, kwa sababu there is an altar in operation. Kama ni kwa Mungu, madhabahu ya Mungu, unaona malaika jinsi Yakobo aliona. Unaona vitu za kiungu zikipita, unaota ndoto za kiungu. Hauoti kila saa unarushwa kutoka juu uanguke chini. Hauoti kila saa umepanda juu ya mti unaanguka. Hauoti unaona nyoka inakufuata mbio. Ukiona hizi vitu navisema, inamaanisha kunayo madhabahu ya giza na yanasukuma uweza kinyume nao.
Unaota watoto wako wamekufa, unashtuka, unaamuka, unataka kupiga nduru, kumbe ni ndoto. Inamaanisha kuna kitu in the atmosphere kina influence hali katika hiyo atmosphere. Unaota watu weusi wanakufuata, huwezi waona. Hiyo ni dalili ya kwamba there is an altar that is chasing your life. Kuna watu huinua madhabahu yafuate wengine kwa sababu wanataka kuangamiza. Mchawi, kumbuka, hawezi kukuroga bila kuwa na madhabahu. Lazima alitaje jina lako kwa madhabahu yake, ndipo akakuja kufanya ushirikina wake. Hawezi roga bila altar. Na je, watoto wa Mungu wanawezaje taka kusurvive bila madhabahu? Ni kwa nini usiende mahali pa ibada? Ni kwa nini usiingie mahali umwinue Bwana? Ni kwa nini usiende mahali ushikane na walitao jina la Bwana kwa roho na kweli, wakasimame pamoja nawe? Manake kuna nguvu. Yesu anasema wanapokutanika wawili au zaidi, na pale pale nitakuwa pamoja na wao. Kwa hivyo usikae nyumbani, tafuta ushirika, ingia mahali, pata kuhani, pata mtu atakuwa baba yako wa mambo ya roho, akufundishe njia ya ibada, akuonyeshe jinsi ya kumtafuta Bwana. Ninasema an altar will influence your environment. Gideon, ukisoma chapter 6 ya Judges, Biblia inasema kuanzia hapo around 24, Gideon aliinua madhabahu. Nisome tu, so Gideon built an altar there to the Lord and called it the Lord is Peace. To this day it is still in Ophrah of Abiezrite. Verse 25 anasema, now it came to pass the same night that the Lord said to him, take your father's young bull, the second bull of the 7 years old, and tear down the altar of Baal that your father has. Kumbe hiyo madhabahu ya Baali ilikuwa ndio inaleta utumwa katika Israeli. Wakati Gideon aliangusha, akapata uwezo wa kuanza kuinuka. Ninasema kinachokuzunguka, madhabahu yanayokuzunguka, siku utakayoyabomoa, siku utakavyovisambaratisha, ndio siku kuinuka kwako kutaanza. Na neno linasema Gideoni akaanza kuleta ukombozi kwa ajili ya Israeli. Kwa nini? Madhabahu ya Baali yalivunjika, minara ya Ashera ikavunjika. Kwa hivyo ningependa ujue tena, the oppression of the children of Israel was as a result of the altar of Baal and Asherah. Mateso uyaonayo, kuna Mungu ameinuliwa, kuna miungu inaabudiwa, na hiyo miungu imefanyiwa madhabahu. Wakati wanapoiabudu, inaachilia uovu katika anga, inaachilia ubaya katika anga. Lakini tukimwabudu Mungu Mwenyezi, malaika wanaanza kuruka kutoka juu mbinguni wakishuka mahali tulipo. Niseme tena, demonic altars bring oppression to the inhabitants of the land. Madhabahu ya kipepo yanafanya watu wafinyiliwe, kama venye wana wa Israeli walikuwa Misri. Misri wanaabudu sanamu, wanaabudu miungu yao, wanaabudu makaburi, ibada za wafu wanajua kuzitenda mpaka wanajenga piramidi juu ya wafalme wao. Hiyo ndio ibada yao. Wanaabudu nyoka, wanaabudu uwezo wa baharini, wanaabudu vitu za kishirikina, wamezichonga sanamu. Walipofanya ibada zao zikasababisha wana wa Mungu wafinyiliwe. Ona, ni wana wa Mungu, lakini sababu ya mahali walipo wanafinyiliwa because of that altar that is in that land. Kwa hivyo lazima ujue mahali ulipo, mwinulie Bwana madhabahu yanayostahili, na uingie mahali kwa ibada, mahali watu wanamwabudu Bwana, mahali watu wanamtukuza Yesu, kusudi ukashikane na wao kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Niseme tena, godly altars fight and oppress demonic operations in the region. Kama kuna madhabahu ya Mungu yanashusha uwezo ya madhabahu ya kishirikina, sababu Mungu ndiye muweza yote. Mkumbuke Eliya alipomwinulia Bwana madhabahu, akayarekebisha madhabahu, akayatengeneza vizuri kulingana na kabila za Israeli pale kwenye mlima Karmeli. Madhabahu ya Baali na Ashera haikutenda kazi tena. Jezebeli alishindwa sababu ya madhabahu Eliya aliyainua. Nawe ukiamua usiku wa leo ukaseme, wacha nimwinulie Bwana madhabahu, na uweza wa Mungu utaanza kukutetea. Kuna neno katika Samuel wa kwanza, First Samuel, kuna neno hapo mlango wa 5 inasema, basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni alikuwa ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni akazalia kiwiliwili chake tu. Kwa hivyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yeyote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga majipu huko Ashdodi na mipakani mwake. Kwa nini wanapigwa? Ibada yao ni ya sanamu. Wakateseka kwa sababu wamebeba madhabahu ya Mungu, wamelete karibu na miungu yao. Na ninasema sanduku la agano hili ni mfano wa Yesu. Hii ndiyo madhabahu ya juu kabisa iliyo kwenye kiti cha enzi. Ni Yesu aliye katika hili sanduku la agano. Na huyo Yesu ukimkubali leo aingie katika maisha yako, anatengeneza uweza wa kukutetea na kukupigania katika kila hali ya maisha haya. Biblia inasema mstari wa 7, kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Ona madhabahu ya Bwana yanasababisha miungu mingine iname. Ningependa kukuambia usiku wa leo, endelea kusoma hicho kitabu hadi mstari wa 12, utaona mazito ambayo uovu unatendewa wakati mtu anamuinua Bwana, wakati watu wanamkubali Yesu na waanze kulitangaza jina lake, waanze kumwabudu Bwana kwa roho na kweli, uweza wa giza unaanguka, ufalme wa kuzimu unaporomoka, ufalme wa giza unaporomoka. Kuna vingine visifanyike leo uone, lakini ibada yako kwenye madhabahu inayostahili ndio itakayokusimamisha ukaweza kupigana nao. Wengine wamekuona hauna nguvu, lakini ukiingia mahali madhabahu iko na nguvu, kutakuwa na uwezo juu yako kwa ajili ya kupigana na vile unakumbana navyo. Neno linasema, Yesu alisema, humu duniani ninamoacha kunayo dhiki, kwa sababu adui anaguruma kama simba, atafuta watu wa kurarua. Lazima tuwe na Bwana, lazima tuwe na Mungu upande wetu, lazima tuende mahali watu wanamwabudu Bwana. Ukiona ibada zingine toroka, enda mahali watu wanalitia jina la Bwana kwa roho na kweli. Neno linasema pimeni kwanza hizo roho. Kila kitu kisichostahili Mungu asichokisema ama neno la Mungu alijataja, usikubaliane nayo. Kubaliana na kile kinasemwa kwa neno. Kama watu wa Berea wakati Paulo walihubiri, walienda kwa vitabu kuangalia maneno ambayo yalikuwa yamehubiriwa. Walipoyaona hapa ndipo tunastahili, wakasimama katika maisha yao. Na kwambia mtu wewe ambaye unanisikiliza usiku wa leo, sijui ni kipi kimekusukuma, lakini habari hii imekuja na uzito ndani mwangu ya kwamba wengine magonjwa yanajirudia jirudia. Umeishi hospitali miaka yote, sio kwa sababu uko wiki, lakini ni kwa sababu ya madhabahu yalipandwa mahali ulipo, yalipandwa katika familia yenyu, yalipandwa katika kijiji chenyu. Usiwaone wakifanya vitu ukasema tu hizo ni zao. Mtafute Bwana wako aje na nguvu zake za kubomoa hiyo vitu, za kuharibu hiyo kazi ya giza. Lazima umtafute Bwana. Mungu wetu hashindwi, hakuna linalomshinda. Hakuna vyenye Dagoni angemuweza na nguvu zake, hakuna vyenye manabii wa Baal 450 wangeweza mtu mmoja Eliya akiwa na Mungu aliye hai. Kwa hivyo Mungu wetu hashindwi, akisema leo atatenda, anatenda. Usiku wa leo ningependa niombe pamoja na mtu ambaye anasema maisha yangu yamevamiwa na uwezo wa giza, yamevamiwa na madhabahu ya Giza. Ningependa uchukue imani, ningependa ushike imani. Tunavunja vunja visivyostahili kwa sababu tumekuja na uweza hata kutoka kwa madhabahu ya Bwana, kwa maana hapa kwa madhabahu ya kiungu ndipo nguvu za Bwana zinashuka, ndipo mito ya uzima inatiririka, ndipo mkate wa mana ulipo, ndipo chakula cha uzima kilipo. Hapa ndipo Yesu anamimina damu yake kwenye madhabahu yaliyo hai, na anatangaza damu ya Yesu inatiririka leo. Leo wewe unayeamini, wewe umenisikiliza, natangaza damu ya Yesu itiririke katika maisha yako, kwanza kubadilisha hali ya maisha yako. Chochote kilikuwa kinakutesa, I invoke angelic operation. Ninaita uwezo wa kimalaika katika boma lako, uwe na amani, katika nyumba yako kuwe na amani, katika mwili wako kutokea amani. Nimekuja kwa jina la Bwana, huyo Mungu wa Gideoni, huyo Mungu wa Eliya, nataka kuzima na kunyamazisha kila uweza ambao unanena kinyume nawe, na nyamazisha nguvu ambazo zinatenda kazi kinyume na maisha yako. Shika mahali unateseka, magonjwa hayasikii dawa, inamaanisha kuna chenye kinasukuma kila saa ni ajali, mikosi haziishi, watoto wamefungwa, wamechoka, watu wanaishi mahospitali, umekatwa visu vya operation, umechoka. Kumbe ni madhabahu yanataka kunywa damu, kumbe ni madhabahu yanataka kula nyama yako. Lakini Psalms 27 anasema wakati walipojipanga waovu kutaka kunila nyama yangu, walijikwaa wakaanguka, nami ninawatega waanguke katika anga ya roho. Wanaokufuata njia zao ziwe giza, wasiwe na nguvu ya kukufikia. Kama magari ya Farao yalipotoka magurudumu kwenye bahari ya Shamu, ninawatangazia wanaokuandama njia zao ziwe telezi, magurudumu ya magari yao ing'oke usiku wa leo, wasikupate, wasikuone, wasikusikie. Ninaficha jina lako ndani ya damu ya Yesu. Ninaficha maisha yako ndani ya damu ya Yesu. Natangaza ulindwe na Bwana. Natangaza uwezo wa Bwana juu ya maisha yako, na vyote vya giza havitakuona tena. Jinsi watoto wa Ayubu, mtu wa kuabudu katika madhabahu, walivyozingirwa na kuta za moto, natangaza ikuzingire nguvu ya ajabu ikutetee katika maisha yako. Hautashushwa, hautawekwa chini. Inuka kwa jina la Yesu. Inuka usimame kwa nguvu za Bwana kwa ajili ya kazi ambayo Mungu amekuitia. Usiogope tena usiku wa leo. Yesu amekuja kukuzungumzia, kuletea habari njema kwako. Kwa hivyo uko pale, najua Mungu amekutendea. Kama ulikuwa hujaokoka, sema Yesu, naja mbele zako jinsi nilivyo. Nilizaliwa katika dhambi, lakini leo nakukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema leo naokoka na ninamwendea Yesu na